Naamini tuko salama na tumeamka vizuri, lakini kwa upekee kabisa ni mshukuru Mungu na kumpongeza Pastor Endson Mabamba kwa hii njozi ambayo Mungu ameiweka ndani yake, na nina imani kabisa imekuwa mbaraka hata kwangu binafsi, imekuwa mbaraka mkubwa, na nimekuwa nikibarikiwa na hii njozi kubwa ambayo Mungu amekuwa akimsimamia na kumuongoza katika kugusa mioyo ya watu na kwa namna ambavyo Mungu ameweka karama hizi ndani yake. Na asubuhi hii ya pekee natamani tuwe na tafakari fupi kidogo kuhusiana na maombi. Binafsi nimekuwa nikijiuliza kwamba kwa nini watu tunaomba na nini sababu ya kutufanya tuombe. Hiki kitendo kikanifanya kutaka kujua. Utakubaliana na mimi kwamba kuomba inawezekana kabisa kabla dhambi haijaingia, tendo la kuomba halikuwepo, ila tendo ambalo lilikuwepo ni tendo la kusifu. Kuna tofauti kati ya prayer na worship. Kwa hiyo yawezekana kabla dhambi haijaingia kulikuwako tuna tendo la kusifu, kwa sababu unaomba nini wakati kila unachopaswa uwe nacho uko nacho na Mungu amekupatia. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kupiga picha na kujifunza kwenye Biblia kwamba hivi Adamu katika bustani ya Eden alikuwa akitaka kuomba, anaomba nini? Anamuuliza Mungu ampe nini? Hii ikanipelekea kutumia muda mwingi kujifunza kati ya kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2 na kuanzia Mwanzo 3 na kuendelea. Nikawa nimegawa Biblia yetu yote katika makundi mawili. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni kundi la kwanza ambalo Mungu aliifanya dunia anavyotaka iwe, vile ambavyo Mungu alikuwa anavyotaka na kuendelea, yenyewe inaonyesha vile ambavyo dunia yetu imekuwa tofauti na Mungu alivyotaka iwe. Imekuwaje tofauti na Mungu alivyotaka iwe? Kwa sababu dhambi iliingia, mwanamke akaambiwa eti Mungu amesema msifanye hiki na hiki. Ni mawasiliano yalikuwepo kati ya shetani na mwanamke, walikuwa wana mawasiliano, na mawasiliano hayawezi kama hakuna mahusiano, na mara nyingi sana mahusiano ndiyo yanayoanzisha mawasiliano. Kwa hivyo mawasiliano ndiyo yanaanzisha mahusiano. Kwa hiyo unaona mawasiliano kati ya nyoka na mwanamke ambaye tunaamini ni shetani yalianzisha mahusiano. Na kwa mantiki hiyo Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20 utakuja kugundua wanadamu tulianza kuwa na uhitaji wa kuomba. Lakini pia cha pili utakuja kugundua hakuna mpango wa Mungu, ila kuna, nitumie lugha gani? Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20 sio kile ambacho Mungu alihitaji kiwepo duniani, lakini sasa Mungu anafanya vitu vya kutufanya tulio kwenye Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20 ni mpango wake Mungu alionao, ambao mpango huo uko kwenye kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Hiki ni kitu muhimu sana kukijua na kitatusaidia sana kujua namna gani tunapaswa kuomba. Sasa ukishapata picha nzuri kwamba kumbe sasa hivi duniani tunaishi kwenye kitabu cha Mwanzo 3, I mean tangu dhambi imeingia, tunaishi kwenye hali ya dhambi ambayo Mungu hakuiumba iwe hivyo, na sasa kwa sababu imetokea, bado Mungu akafanya mpango wa kutusaidia kuwa katika hali ambayo hakuitaka iwe. Anaweka njia ya kutufanya tuweze kurudi kwenye hali aliyoitaka tuwe. Kwa hiyo Mungu ana struggle kutufanya sisi turudi kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, ambao ndipo ulipokuwepo mpango wa Mungu wote kuhusu maisha yetu sisi wanadamu. Ukiipata vizuri concept hii, nitaomba sasa turudi mimi na wewe pamoja tuangalie mpango wa Mungu kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Mpango wa Mungu kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, ambacho nilikifurahia, Mungu aliumba vitu vitatu muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiumba, niseme hivi vitu vitatu vyote viko kwenye neno moja ambalo Mungu aliliumba, na hilo neno lilikuwa linaitwa mahusiano ama relationship. Kwa hiyo concept ya Mungu kwenye kuumba dunia yetu, it's all about relationship. Aliumba kwa ajili ya mahusiano. Lakini huyu Mungu anayejali na kutupenda, Mungu ambaye yeye ndo alikuwa na wazo la kutuumba, kabla ya kuumba, kwenye plani aliyonayo Mungu alikuwa na haya maswali: ninamuumba mtu, lakini huyu mtu ninayemuumba atakaa wapi? Ninamuumba mtu, lakini huyu mtu ninayemuumba atakula nini? Ninamuumba mtu, lakini huyu mtu ninayemuumba nataka awe na afya gani? Nitaumba mtu, lakini huyu mtu ninayemuumba nataka awe na uwezo gani? Kwa hiyo Mungu alikwisha kufikiri kile anachokihitaji kwenye kujenga mahusiano na sisi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho natamani ufahamu, Mungu anahitaji mahusiano binafsi kati yake yeye na wewe. Hii ni nyanja ya kwanza, kuwako mahusiano kati ya yeye Mungu pamoja na mwanadamu. Lakini cha pili, Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano wake, lakini mwanadamu huyu atakuwa na mwili, na kwa sababu mwanadamu huyu atakuwa na mwili, atahitaji kula, atahitaji kulala, atahitaji kuona vitu vizuri. Ndipo Mungu anaongeza mahusiano ya tatu. Hayo mahusiano ni kati ya mtu na kile kitu ama environment, mazingira. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya Mungu na mtu, alafu kuna uhusiano kati ya mtu na mazingira. Haya mahusiano ndiyo Mungu aliyatengeneza. Katika mahusiano kati ya Mungu, mtu na mazingira, Mungu anachokihitaji kwa mwanadamu ni mahusiano kati yake na mwanadamu. Lakini Mungu alimtengenezea mwanadamu mazingira kwa sababu ya maeneo yanayomfeva na ni vitu anavyopaswa awe navyo. Kwa mantiki hiyo basi, mimi vitu nilikwisha kupewa kabla. Mimi na wewe unayenisikiliza sasa, hatuko duniani kutafuta vitu, kwa sababu Mungu alishatupatia. Huyu Mungu wetu tunayemwabudu alishavitengeneza kwa ajili yetu. Wakati Mungu anataka kuwa na mahusiano na Peter, anataka kuwa na mahusiano na wewe, akasema sawa, nataka nihusiane na huyu mtu, lakini huyu mtu ili niwe na mahusiano naye mazuri, anapaswa nimtengenezee pia mazingira yake mazuri. Kwa hiyo haya mazingira sio kwa ajili yangu, take note, ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akaamua akasema, siku ya kwanza iwe nuru. Hakuumba nuru kwa ajili yake, kwa sababu yeye alikuwepo kabla nuru haijakuwako, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu aliiumba nuru kwa ajili yetu sisi. Siku ya pili Mungu anasema liwe anga. Mungu analiumba anga si kwa ajili yake, kwa ajili yetu sisi. Siku hiyo hiyo Mungu akayatenga maji kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili yake. Lakini siku ya tatu Mungu anayakusanya maji yote sehemu moja, inakuwa bahari, inakuwako nchi, anaiambia nchi iwe na miti ya kila aina, sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Siku ya nne Mungu anasema hivi, iwepo mianga miwili, jua, mwezi, nyota vikatawale, sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Siku ya tano Mungu anasema wawepo samaki wa kila aina ndani ya bahari, si kwa ajili yake yeye, kwa ajili yetu sisi. Siku ya sita Mungu anaumba wanyama wa kila aina, si kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Lakini siku hiyo ya sita Mungu anamuumba mwanadamu kwa ajili yake yeye. Haleluya! Hicho ni kitu muhimu sana kukifahamu kwenye maisha yetu, na hapo utaanza kuona kiini stahiki cha maombi na mahusiano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo katika uumbaji, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya sita, kila kingine kilichoumbwa kiliumbwa kwa ajili yako, ila wewe uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Hivi ni vitu viwili vya vingi kuvitofautisha. Kwa mantiki hiyo basi, kumbe mimi na wewe hatupo duniani kutafuta vitu, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni alivitengeneza kwa ajili yetu, alishatupatia hivyo vitu, ni vya kwetu sisi, viko ndani yetu na Mungu ametukabidhi. Anatuambia kwenye Mwanzo 1 fungu la 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa ajili yetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hilo neno Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu means tumfanye mtu kwa ajili yetu. Huyu mtu akafanye nini? Huyu mtu akawe na mahusiano na mazingira. Mahusiano gani? Ayatawale na hayamiliki, maana ni ya kwake na sisi tumemkabidhi na tuliyaumba kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi na wewe unayenisikiliza tuna access ya kupata kila kitu na kukitawala, maana kiliumbwa kwa ajili yetu na tumekabidhiwa sisi na ni cha kwetu. Ukipata hiyo picha sasa vizuri, unakuja kuiona fahari. Nini sasa mwanadamu anakihitaji? Siri ya kwanza, Adamu alipoumbwa hakuwepo kwenye bustani ya Eden. Aliumbwa akiwa nje ya bustani ya Eden, na mara baada ya kuumbwa Mungu alimuweka kwenye bustani ya Eden. Hiki kitu si cha bahati mbaya, sio tu kiliandikwa kutoa maelezo kwenye Biblia. Hiki kitu kina maana kubwa sana ya mahusiano kati yangu na Mungu. Cha kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu akamkamilisha. Cha pili, Mungu akataka mahusiano na mwanadamu. Neno Eden ambayo inatamkwa Eden, tafsiri yake ambayo ilipaswa iwe hivyo, sio tu hilo neno. Tafsiri yake wanasema ni uwepo wa Mungu, the presence of God. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumpatia kila kitu, kabla hajavitumia hata hivyo vitu, Mungu alitaka huyu mwanadamu awe na mahusiano naye. Akamchukua mwanadamu akakaa alipo Mungu. It is a relationship. Mungu na mwanadamu sasa wana mahusiano. Naomba nikupe huu mfano, naamini utakusaidia. Mwanadamu ndiye aliyetengeneza TV, hizi TV tunazoziangalia. Wakati mwanadamu anatengeneza TV, aliitengeneza kwa makusudi yake yeye. Yaani TV imejengwa, imetengenezwa kwa sababu ya vile mtu alivyokuwa anataka, na aliitengeneza kwa ajili yake, sio kwa ajili ya chochote. Wakati mtu ameitengeneza TV akawa labda anapata kausumbufu, yani aende kwenye TV awashe, aangalie, akitaka kubadilisha station aende tena kwenye TV. Akabuni akasema, no, sihitaji huu usumbufu, ngoja nitengeneze remote itakayo control TV. Ngoja nitengeneze remote itakayo control TV. Sasa chukua huu mfano, mtu ni Mungu, TV nini, remote ni mtu na TV ni mazingira. Take this, chukua huo mfano ili upate picha ya ninachotaka tujifunze, kwamba mtu anamwakilisha Mungu kwenye huu mfano, remote inamwakilisha mtu na TV ni mazingira. Kwa hiyo sasa kuna mahusiano. Kuna mahusiano kati ya mtu na TV, na mahusiano kati ya mtu na TV yanasababisha mazingira yabadilike, ambayo ni TV. Kwa hiyo mtu akiishika remote mkononi, remote ina thamani, na remote ikishikwa na mtu mkononi itaanza kuyabadili mazingira, itaanza kubadili station za TV. Kwa hiyo mtu akibonyeza kwenye remote, TV itabadilika. Kwa hivyo Mungu aligundua, nimemuumba mwanadamu ambaye ni remote. Sasa nataka huyu mwanadamu ayafanye makusudi niliyomuumba na alete mabadiliko katika mazingira. Lakini hii remote nikiacha bila kuwa mikononi mwangu haina thamani.
Kwa sababu ili remote iweze kuwa na thamani ni lazima niwe nimeishika mimi niliyoitengeneza kuitumia. Ndipo Mungu anasema hivi, cha kwanza ili niweze kuyabadili mazingira, kuyatunza mazingira na kufanya vitu special duniani visivyo vya kawaida, ni lazima mimi mtu na remote tushirikiane. Ndipo Mungu anamchukua mtu anamweka alipo yeye. Kwa lugha nyingine, binadamu anachukua remote iliyo juu ya meza, imekaa juu ya meza, haina kazi yoyote, haiwezi kufanya kitu chochote, kwa hiyo imepoteza value. Ili remote iweze kuwa na thamani yake, ni lazima kwanza iwe mikononi mwa mtu, kwa sababu mtu ndo anajua kodi gani za kuzibonyeza kwenye remote ili remote icontrol TV. Kwa hivyo Mungu cha kwanza alichofanya, alimtaka mtu kuwa kwenye presence yake, kuwepo kwenye uwepo wake. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mahusiano binafsi kwanza na Mungu, alafu tutakapokuwa na mahusiano binafsi na Mungu, automatically sasa Mungu kwa kupitia Mungu akiwa ndani yetu sisi, maana alituumba kwa ajili yake, alituumba ili atutumie kuyatimiza makusudi yake, kama vile mtu alivyoiumba remote ili itimize malengo yake. Ndipo sasa mwanadamu ataanza kuleta mabadiliko ndani ya hii dunia na kuvitumia vitu na kuleta changes kwenye mazingira. Atabonyeza station ya TBC itabadilika, atabonyeza station ya Hope Channel itabadilika, atabonyeza station fulani itabadilika, atacontrol mwanga ndani ya TV, atacontrol muonekano wa TV, atacontrol anavyotaka iwe. Kwa hiyo mimi na wewe ni controller ambao tunapaswa kucontrol mazingira yanayotuzunguka, lakini in the presence of God. Tukiisha kuwepo kwenye presence of God, tuna uwezo wa kufanya chochote kile kikatokea, kwa sababu tuna mahusiano na aliyetuumba, na aliyetuumba aliiumba TV kwa ajili yetu sisi. Ni kweli TV ilitanguliwa kuumbwa, mazingira yalitanguliwa kuumbwa, lakini Mungu alitangulia kuyaumba mazingira ili sisi tuyamiliki. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yaliumbwa kwa ajili yetu kama vile sisi tulivyoumbwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo mimi nina haki ya kumiliki, kutawala, lakini pale nitakapokuwa kwenye presence of God. Kwa hivyo wana maombi wenzangu, kikubwa tunachokihitaji kwenye maisha yetu duniani, hatuhitaji vitu, tunahitaji mwenye vitu, maana mwenye vitu alishatupatia vitu sisi, ila tunahitaji kodi ya kunifanya ni control vitu, na mimi naita hiyo code ndio maombi. Ombi ndicho ninachokihitaji. Nahitaji Mungu abonyeze kodi stahiki, Mungu abonyeze button inayohusika, ili button inayohusika akiibonyeza automatically mimi remote niliyobonyezwa kwenye button inayohusika lazima nilete impact kwenye mazingira. Yaani kama kuna mtu anaumwa, nikiwa connected na Mungu, na Mungu atabonyeza button specifically iliyo ndani yangu inayodili na uponyaji, na automatically uponyaji utatokea. Kwa nini? Kwa sababu nilishapewa kutawala. Kwa nini? Kwa sababu nilishapewa. Kwa nini? Kwa sababu nilishapewa hizo mandate na mamlaka. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni right code, kodi inayotakiwa. Hiyo kodi inayotakiwa ninayohitaji naipata wapi? When I connect with the owner, ninapokuwa nimejifungamanisha na muumbaji, automatically sasa ninakuwa, Mungu ana uwezo wa kuclick any code within me. Mungu ana uwezo sasa wa kliki kodi yoyote. Kwa hiyo nikiwa kwenye changamoto ya mapepo, kuna code Mungu atakliki kwa sababu alishanipa authority ya kumiliki. Nikiwa kwenye changamoto ya kazi, kuna kodi Mungu ataklik kutoka kwangu, italeta solution ya kazi. Nikiwa na changamoto ya maradhi, kuna kodi Mungu ataklik kwenye remote, italeta effect kwenye TV hiyo inayonisumbua. Ikiwa ni mahusiano, kuna kodi Mungu atakliki, italeta Kwa hivyo kikubwa tunachokihitaji sasa sio kuyaangalia mazingira, no, kumwangalia Mungu na kutengeneza connection na yeye, and that is prayer. Hayo ndiyo kwangu na yatafsiri maombi ambayo Mungu anahitaji sisi tu connect na yeye ili yeye alete effect kwenye TV. Lakini angalia shida kubwa ambayo sasa binadamu wanayo, napomalizia ni ya msingi, na ukiielewa utaanza kuishi maisha mazuri. Binadamu walipoteza kitu cha msingi sana. Dhambi ilipoingia, cha kwanza ambacho mtu alikipoteza na Yesu alikikemea, tulipoteza mahusiano na Mungu na tukafukuzwa katika bustani ya Eden. Mind you, kumbuka hiyo concept. Dhambi ilipoingia, mwanadamu alitolewa kwenye presence of God. Kwa hiyo kitu ambacho mtu alipoteza, mtu hakupoteza mazingira. Mazingira hakuwahi kuyapoteza, ila alipoteza uwepo wa Mungu. Yaani kwa mfano wangu niliyoutumia ni sawa sana na kusema hivi, dhambi ilipoingia mtu aliiweka remote juu ya meza kisha yeye akaondoka. Kwa hiyo TV ilibaki on ikionyesha station iliyokuwepo, na remote ilibaki juu ya meza, ina mabetri, ina nguvu, lakini hakuna wa kubonyeza kodi za kuleta badiliko. Kwa hiyo wanadamu tukawa tumepoteza, remote ikawa imempoteza mtu, lakini imebaki na mazingira. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, kitendo cha Mungu anapotutoa kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba tulichokipoteza, tumepoteza yule anayejua kodi, yule anayejua vitu alivyoweka ndani yetu, yule anayejua uwezo ulio ndani yetu, yule anayejua kusudi la kukuweka duniani, yule anayejua unachopaswa kufanya duniani, yule anayejua nguvu na uwezo ulio ndani yako ambao hakuna mtu mwingine anayeweza kujua kuhusu wewe, ila anaweza tu akatoa maoni yasiyo sahihi kuhusu wewe. Kwa hiyo sasa mwanadamu anahitaji nini? Tangu dhambi imeingia, picha ya dunia imebadilika, kwa sababu Mungu ametutoa kwenye presence ya kwake. Sasa binadamu sasa hivi ana struggle kutafuta vitu baada ya kustruggle kumtafuta aliyempoteza, maana vitu hatujavipoteza. Sasa leo watu binadamu duniani, 90% ya watu wanatumia muda wao kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanachokitafuta wanatafuta vitu. Wakati wanapotafuta vitu hawapaswi kutafuta, kwa sababu walikwisha kupewa kabla Mungu hajawaumba, aliwapa hivyo vitu. Sasa watu wamepoteza nini? Hawajapoteza vitu, wamempoteza mwenye vitu. Sasa wao wana struggle kutafuta vitu baada ya kumtafuta mwenye vitu. Na wewe ukitaka kuwa tofauti na watu wote duniani, if you want to be different, if you want to be special, if you want to be peculiar, don't look for the thing, just turn back, look for the owner. Geuka sasa, usitafute vitu, maana vitu hujavipoteza, vipo. Mgeukie Mungu sasa, umtafute yeye. Kwa nini unamtafuta yeye? Kwa sababu yeye anajua batani zilizo ndani yako zitakazo control vitu, maana vitu aliviweka mikononi mwako uvitawale na uvimiliki. Maombi ni nini? Maombi ni kugeukia Mungu na kumpa ridhaa arudi tena ndani yako na kukufanya wewe kuwa na thamani ya kutawala na kuleta mabadiliko kwenye hii dunia, maana umefungamanishwa na yeye na yeye atayatimiza malengo aliyonayo, kwa sababu kabla hajakuumba alishaviumba vitu. Kwa hivyo vitu vipo, lakini anachohitaji right code, na unaipata wapi? Kujiunganisha na yeye, na ukishajiunganisha na yeye, natumia neno hili, unakuwa unstoppable. Unakuwa ni mtu usiyesitishwa, ni mtu ambaye halipo litakaloshindikana duniani. Kwa hiyo wana maombi wenzangu, wana maombi wapendwa, watu wa Mungu tuliouacha usingizi alfajiri hii tukaamua kumgeukia Mungu na kumtazama Mungu. Anakuambia hivi asubuhi ya leo, hakiko kitu duniani kinachokushinda, kwa sababu vyote vilivyo duniani Mungu aliviumba kwa ajili yako wewe, isipokuwa Wewe ili uweze kuvitumia hivyo vitu, ukumbuke wewe uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unachokihitaji wewe ni uwepo wa Mungu maishani mwako, ndio uliopotea dhambi ilipoingia, lakini vitu havikupotea na uwezo wa kuvitawala haukupotea, na kodi Mungu alizoziweka ndani yetu ya kucontrol na kuvisababisha vitu vitokee, vitu vibadilike, vitu vikue, vitu viwe special, Mungu hakuzitoa ndani yetu, ila tu tusichokijua sisi kama wanadamu hatuzitambui kodi hizo tulizonazo. Ili tuweze kuzitambua na zijenge thamani, ni lazima tumgeukie yeye aliyetuumba, ili yeye aliyetuumba a click the right code then to change the environment. Ni kuencourage sasa, usijidharau, usijione ni mtu usiyeweza, usijione wewe ni dhambi usiofaa, usijione ya kwamba eti sasa hauna tumaini, usijione eti wewe ni useless kwenye hii dunia. You are not. Wewe ni special, uliumbwa kwa ajili ya Mungu, wakati vitu vingine vyote vilivyokuwepo duniani viliumbwa kwa ajili yako. Sasa jua thamani yako, jua nafasi yako, jenga mahusiano stahiki na Mungu, alafu sasa tumia vilivyoumbwa kwa ajili yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapokwenda kuomba ama tunapokwenda kwenye session ya maombi maalum, andaa akili yako kabisa, toka kwenye mawazo ambayo ni maovu. Usianze kufikiri hivi eti ninapokwenda kuomba naenda kwenye trial and error, eti naenda kujaribu nione kama Mungu atatenda. No, hauendi kujaribu, unaenda kuchukua stahiki yako ambayo Mungu aliiumba kwa ajili yako. Kwa hiyo kama una mgogoro wa kupata kazi, usiende kwa Mungu kwa hofu, nenda ukiwa unajua kabisa mimi ni rimoti, Mungu ameishika rimoti mkononi, lazima TV ile changes, lazima TV ibadilike. Kama una changamoto ya mahusiano, nenda kwa Mungu with confidence, mwambie kabisa, Baba, nimekuja sasa asubuhi hii ya pekee, click, bonyeza button stahiki ilete changes kwenye mahusiano. Ikiwa ni masuala ya ndugu na familia, usiende kwa kinyonge asubuhi ya leo, nenda kwa confidence, mwambie Mungu, uliumba hivi vitu na vyote vinizungukavyo kwa ajili yangu, narudi kwako. Click, bonyeza button stahiki kwa ajili ya mgogoro ya familia tulionayo. Ikiwa ni nguvu za giza zinazokuzidia na kukutesa na kukufanya mtumwa, sikiliza rafiki yangu, hukuumbwa kushindwa, umeumbwa kushinda. Asubuhi hii ya pekee, nenda kwa Baba yako wa mbinguni, mwambie, maana aliruhusu utawale na kumiliki mazingira. Nisikilize, siwezi kusema kila changamoto ya mtu binafsi, lakini kiufupi niseme hivi, lolote lile lililo hitaji lako leo, kwa sababu umetambua thamani yako, kwa sababu umetambua Mungu aliviumba vyote kwa ajili yako, kwa sababu umetambua wewe uliumbwa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu umetambua mahusiano yako na Mungu yana uwezo wa kuleta changes zozote kwenye hii dunia, ni kuencourage sasa, connect, jifungamanishe na Mungu, na nina uhakika Mungu atakutendea yale yanayostahiki kwa maisha yako na kuleta changes zitakazoleta badiliko la pekee na kukufanya kuwa mtu wa pekee. Na ninakuhakikishia sasa, watu wengine wengi watahitaji kujifunza kutoka kwako, na watakapokuja kwako, wewe utakuwa mbaraka wa kusaidia wengine kujua thamani yao, kujua mahusiano yao na namna wanavyopaswa kuinteract na mazingira walionayo. Wana maombi, Mungu awabariki. Wana maombi, Mungu awapatie nguvu. Wana maombi, Mungu asiwaache asubuhi ya leo. Yale yaliyo mapenzi na makusudi aliyonayo kwa maisha yetu akayatende, na tukauone mkono wa Bwana utendao kazi pamoja nasi. Nimeshukuru kushiriki nanyi, na Mungu abariki somo hili katika jina lake Yesu. Amen.
Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Pastor Peter, asante sana kwa kutumegea mkate wa asubuhi ya leo.
Amen.
Kama nilivyowaambia na ndivyo ilivyotokea. Naambia Pastor Peter ni mwana maombi, lakini kikubwa zaidi anayajua maombi, na Mungu kwa kweli amemuongoza vyema katika hicho, na naamini kama tumesikia vyema somo la leo, basi Elewa nini ni cha kufanya hasa katika maombi. Asubuhi ya leo tunaenda katika maombi. Basi iwapo kama kuna mtu wa kumwombea, kuna jambo la kuombea binafsi, ndio muda wenyewe sasa huu kuandika kwenye chat. Leo tuna muda wa kutosha kwa ajili ya maombi, na maombi ya leo tutaongozwa na dada Neema kutoka UK, tutaongozwa na kaka Masawe, tutaongozwa na Mamilecho, lakini pia Pastor Peter ataweza kutuombea. Basi wakaribishe waombaji, tuanze kuomba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mwema, uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante sana kwa wema na ulinzi wako. Tunashukuru kwamba umeweza kutuamsha alfajiri ya leo kwa ajili ya kujisikilizia neno hili. Tunashukuru kwamba mtumishi wako amekuwa pamoja nasi na ametupatia mkate wa uzima. Mungu wetu, tunaomba kwamba Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, kila tulichojifunza basi ikaweze kuwa nuru katika maisha yetu. Umetupatia uwezo mkubwa sana wa kutawala kila kitu na mali zote duniani, lakini Mungu wetu umetukumbusha kwamba tunatakiwa kurudi karibu na wewe tuweze kuwa na uwezo wa kumiliki kila kitu. Tunakuja mikononi mwako tukiwa watupu, wanyonge kiroho. Tunaomba uweze kutusafisha na kutukumbusha kila tunachotakiwa kufanya tuweze kuwa wana na nyota katika dunia hii. Tunaombea wote ambao ni wagonjwa, tunaombea wote ambao wanapitia changamoto mbalimbali za dunia. Tunawaweka mikononi mwako Mungu wetu, ukaweze kuongoza, ukaweze kuwasikia vilio vyao, ukaweze kuwasikiliza shida zao, haja zao, mahitaji yao. Kuna ndugu yetu ambaye amepatwa na majanga, mume wake akiwa amepotea. Mungu wetu, endelea kukulilia wewe. Tunaomba kwamba ukaweze kumrejesha katika familia yake na kurudisha amani na utulivu katika familia hiyo. Ndugu zetu wengine ambao hawakuweza kujoin usiku huu kwa shida mbalimbali, Mungu wetu, wewe wajua kwa sababu ya nini. Tunaweka mikononi mwako, ukawajalia afya njema, ukawapatia tena moyo siku nyingine waweze kujoin na kupata mkate wa uzima. Tunajikabidhi kwako, kwani sisi ni wanyonge. Kuna muda hatujui cha kusema, lakini tunaamini kwamba wewe wajua mahitaji yetu wote. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amina.
Amen.
Tuombe. Almighty Heavenly Father, Lord, we come before you this morning, thanking you for the gift of life. But Lord Father, we thank you because you have loved us unconditionally, Almighty Father. Heavenly Father, as we seek your face this morning, we pray that you forgive our sins, Almighty Jehovah.
Amen.
Lord Father, we pray that you sanctify us, Almighty Father, that we may be worthy to come unto your feet and call on your name, Almighty Jehovah.
Mm.
Heavenly Father, we thank you for your servant, Pastor Peter, and for the bread of life that he has given us, Almighty Jehovah. Thank you, Lord Father, because you have reminded us that we have dominion over everything on this earth, Almighty Father. Loving Father, we are weak and we have forgotten to seek you, Almighty Father. Your word reminds us that we should seek first the kingdom of heaven and everything will be added unto us.
Mm.
As you have reminded us this morning, Lord Father, help us to draw closer and closer to you, Almighty Jehovah, so that all other things that we want can be in our hands, Almighty Father.
Yeah.
Forgive us because we have been seeking that which is not supposed to, Lord Father. We are seeking for jobs instead of seeking you more so that you can press the job buttons in our lives.
Mm.
Lord Father, this morning, help us to grow closer to you. Help us to pray with faith, Almighty Father. Take away the doubts in our lives, Almighty Jehovah, so that when we call on your name, people may be healed.
When we call on your name, Lord Father, people may find jobs.
Mm.
When we call on your name, Almighty Father, relationships may be restored, Almighty Father.
Mm.
When we call on your name, Almighty Jehovah, families may be mended. Lord Father, use us, Almighty Jehovah, because you have given us the dominion. But as we close this year and go into the next year, Lord Father, we pray for a closer relationship with you.
Mm.
Guide us, Almighty Jehovah, that we may remember that, Lord Father, you created us for you, that everything we do is for your glory and not ours, Almighty Father.
Mm.
In all that we do, Lord Father, give us your humility so that people may see you and see your works through us, Almighty Father.
Mm.
Heavenly Father, for all those who have put prayer requests on the chat box, Almighty Jehovah, as you come, as you bless each and everyone, Lord Father, may you answer their prayers.
Amen.
And because they have declared these prayers publicly, Lord Father, we pray for healing and we pray for answers from above, Almighty Father.
Mm. Mm.
Heavenly Father, you say that if we ask for anything in your name, you shall give it to us. So this morning we declare this promise, Mighty Father, asking for answered prayers in the mighty name of Jesus, Almighty Father.
Amen.
May in these 10 days, all the prayers that have been asked, Lord Father, get answers. But Lord Father, even for those that you will not answer the way you want, Lord Jesus Christ, give us, Lord Father, the eyes to see that the answers you have given is for our good and not for how we wanted it, Almighty Jehovah.
Amen. Amen.
Father, I thank you for Pastor Peter. May you continue using him for your glory. But I thank you for Pastor Mabamba, Lord Father. We uplift him up to you. Continue using him, and may this platform be a transformation for bringing more people closer to you, Mighty Jehovah. Father, thank you for your love. Thank you for your mercies, and thank you for your grace, which is sufficient, that has enabled us to see this end of the year. May your name be glorified. May you be honored all throughout our lives, Almighty Father. For it's in your mighty name, Jesus, we pray and believe. Amen.
Amen. Amen.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Tunasema asante Yesu kwa sababu umeruhusu tena mahali hapa tuweze kukusanyika na kukuabudu wewe na kukusifu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunasema asante Yesu kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi katika siku hizi zote za maombi hadi sasa. Yesu, endelea kutupatia nguvu hii ya ushindi hata tutakapotimiza zile siku 10 za maombi na jina lako likazidi kutukuzwa.
Amen.
Wako watu wako ambao tumefunga, wako watu wako ambao wanaamka alfajiri na wengine hata jioni kwa ajili ya muda huu wa kusogea karibu na wewe. Yesu, ninakusihi kwa kadri unavyotuleta karibu nawe, endelea kuongeza wigo wa watu wengine wote kwa pamoja tuweze kushiriki katika ibada hii. Na zaidi ya yote, kila anayeshiriki Baba akauone mkono wako.
Mm.
Kila anayelitaja jina lako Baba wa mbinguni akauone mkono wako.
Mm.
Hebu neema yako na fadhili zako zikawe juu ya kila mmoja wetu Yesu. Tumejifunza kwa habari ya maombi. Baba, sisi ni nani hata Baba usisikie maombi yetu? Leo tumejifunza mambo mengi, hata kila mmoja ninaamini ameona ya kwamba kila siku Baba unaendelea kutufunulia neno lako. Sasa Yesu, ombi letu kwako asubuhi ya leo, endelea kutusogeza karibu na wewe.
Amen. Amen.
Tufundishe zaidi kukufahamu wewe. Yale yote yaliyo ya dunia Bwana, tusikimbilie kuyaomba, bali tukahitaji nguvu kutoka kwako ya kuweza kucontrol mambo yote ambayo umekwisha kutupatia.
Mm.
Ni wengi labda haikuwezekana kujua ya kwamba wewe ndio uliyetupatia ili tuvitawale.
Mm.
Na sasa kwa sababu leo umeruhusu watu wako waweze kutambua ya kwamba mali zote na kila kilichopo katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya sisi kuvitawala. Sasa Yesu, tuonyeshe namna ya kucontrol remote na kukutumia wewe ili Yesu tuweze kutawala vyote ulivyotupatia. Hata hivi tunavyokuomba, tunakuomba kwa sababu tu tumepungukiwa na kujua ukaribu, kutambua wewe na kuwa karibu na wewe zaidi.
Mm.
Yesu, tunachohitaji sasa, endelea kutusogeza karibu na wewe, endelea kutufunulia ukuu wako katika maisha yetu, na endelea kutupatia nguvu ya kuweza kusimamia na kutawala mali zote ambazo umetupatia, na pale ambapo tulifanya kinyume na mapenzi yako Bwana ukatusamehe, ili sasa turudi katika ile njia yako Mungu wa mbinguni.
Amen.
Watu wako walioko mahali hapa wapo wengi, kila mmoja ameandika ombi lake Yesu. Yuko rafiki yangu Frank Mdesa ameomba kwa ajili ya ndoto mbaya, amekuwa akiomba mambo ya ajabu ajabu kila anapolala.
Mm. Mm.
Yesu, ninakusihi asubuhi ya leo, nenda ukamfungulie. Ikiwa lipo kusudi kwa ajili ya hilo, basi nenda ukalifungue, ili Bwana mtumishi wako akapate kupumzika sasa na kuanza kuona makuu ambayo umeweza kumtendea katika maisha yake. Lakini yuko mtumishi wako ambaye amempoteza mume wake kwa kutekwa. Yesu, ninakusihi mwaka huu usiishe, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kukulilia katika siku hizi zote, basi mwaka huu usiishe pasipo wewe kumwonyesha nuru. Pale mtumishi wako alipo ni kwa makusudi yako, ninaamini. Na hivyo Yesu, kusudi lako na likatimie kwa namna yoyote ile, ili Bwana mtumishi wako akapate kurejea, lakini akapate kukutana na familia yake na wote wakaweze kukusifu na kukushukuru wewe, maana wewe Bwana umetenda na kujibu, Mungu wangu.
Amen.
Yako maombi mengi, mwingine ameomba kwamba haelewi chochote, amekuwa tu akichanganyikiwa, maisha yamekuwa yakimpiga. Yesu, ninakusihi nenda kaingilie kati. Wengine wameomba kwa ajili ya uimara wa ndoa, ndoa zimekuwa na changamoto nyingi na shetani amekuwa akigusa ndoa za watumishi wako. Baba, ninakusihi asubuhi ya leo, nenda kaweke mkono wako katika ndoa za watumishi wako, nenda kaweke mkono wako katika mahusiano ya watu wako.
Mm.
Mwingine ni mahusiano yamekuwa yakileta changamoto.
Mm.
Yesu, katika mahusiano Baba, wewe ndio unayejua. Ikiwa umeruhusu, ruhusu na iwe vyema. Ikiwa ni mpango wako, lipo jambo ambalo unataka kufunua kwa watumishi wako, Baba, nenda ukawafunulie ili wasiendelee kupoteza muda, bali wewe ukazidi kutukuzwa na kushangiliwa, Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Wengine wameomba kwa ajili ya uchumi. Uchumi umekuwa ukiyumba, kazi imekuwa ni changamoto, biashara imekuwa ni changamoto.
Mm.
Yesu, ninakusihi. Ninajua hizi ndizo section ambazo shetani amekuwa akizishikilia ili kuyumbisha uhai wa watu wako, ili kuyumbisha uhai wa kiroho wa watu wako.
Mm. Mm.
Tumeyumbishwa katika uchumi wetu, tumeshikiliwa katika ndoa zetu. Mambo haya makubwa mawili, likiwa na la tatu la ibada. Yesu, ninakusihi, nenda sasa ukatusaidie katika mambo haya, ili Bwana tukaimarike, tukakushangilie na tukakusifu wewe, kwa sababu Bwana umetenda katika maisha yetu, Mungu wa mbinguni. Pamoja na mengi ambayo sijataja, lakini yameandikwa na watumishi wako, mengine hata hayajaandikwa, lakini watu wako unajua, kila mmoja unamjua kwa madhaifu yake, kwa changamoto zake na kwa mahitaji yake. Yesu, ninakusihi, ingilia kati na ukatusaidie, Mungu wa mbinguni. Hebu neema yako na fadhili zako zikawe juu ya kila mmoja wetu.
Amen.
Mchungaji anapokuwa akiendelea na maombi, endelea kuwa pamoja naye, na zaidi ya yote wabariki wachungaji hawa, maana wanachokitenda ni kwa niaba yako.
Amen.
Na Bwana wanaendelea asubuhi na usiku, mchana kutwa, wakihangaika kwa ajili ya kufanya kazi yako.
Mm. Mm.
Ninachokusii usiwapungukie, na kama ambavyo umeendelea kuwafunulia katika kutufundisha katika platform mbalimbali, katika medias mbalimbali, ili watu wako wakitusaidia, tukishirikiana katika kuzidi kukufahamu wewe, basi Yesu endelea kuwafunulia zaidi na zaidi, na zaidi ya yote wabariki, wasipungukiwe katika namna zote, iwe ni kwa kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya.
Amen.
Waimarishe Mungu wa mbinguni na wazidi kukusimamia wewe Yesu, wala usiwapungukie hata siku moja. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, lakini bariki na familia zao zote kwa ujumla. Neema yako na itawale juu yetu kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Amen.
Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu mwema wa mbinguni. Ni Mungu unayetujali zaidi ya vile sisi tunavyofikiri. Ndio maana hata kabla ya kutuumba kwetu, kwa thamani ya kutujali, ulivitengeneza vitu kwanza kwa ajili yetu.
Amen.
Umekuwa ukitufikiria sana zaidi ya vile tunavyojifikiria.
Mm.
Asubuhi hii ya pekee tunajiachia sasa Kristo mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Wako wametamka na kuyasema yaliyo mahitaji yao, na wamesema Kristo sehemu sahihi.
Amen.
Wamesema kwa Baba anayejali na kutupenda, aliyeacha mbingu na kushuka kwenye dunia yetu, aliyetukanwa, aliyevuliwa nguo zote na kuwa uchi wa mnyama, aliyetembezwa akichapwa na kutemewa mate.
Mm.
Mm.
aliyekuwa msalabani akionwa na watu wote uchi wake na mama yake mzazi akiwepo, aliyegongelewa misumari iliyoumiza na kuitesa nafsi yake, na Kristo ulikata roho msalabani.
Mm. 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 Mm.
Haya yote ulikuwa tayari kufedheheka na kudharaulika kwa ajili yetu, maana ulituumba kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Sasa Bwana wangu, kama ulivyoiacha mbingu, kama ulivyokuwa tayari kufedheheka na kudharauliwa, asubuhi ya pekee tunakuomba tena, thamani ulioiona ndani yetu na
Mm. Mm.
Mm.
ikakufanya kuwa tayari kwa lolote, ingilia kati tena mambo yetu asubuhi ya leo.
Mm. Amen. Yes.
Amen.
Kuwa tayari Kristo kutenda kila tulichokitamka kwako, ili wewe udhihirike na uwepo wako uthibitike na imani zetu zikakue.
Mm. Amen.
Ninakushukuru nikiamini tumepokea katika jina lako Yesu.
Amen.
Kushukuru Baba nikiamini siku yetu ya leo itaanza na baraka, tutaishi na
Mm.
Mm.
baraka na tutahitimisha na baraka.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Mm.
Jina lako litukuzwe, uwepo wako uambatane na kila mmoja, rehema na fadhili zako zisitupungukie, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unashughulika na maisha yetu. Asubuhi ya leo tena, kwa utukufu mwingi, kwa sababu unatupenda. Asubuhi ya leo usiache kumtembelea Zawadi Chilia, Edward, Jessica, Sam. Usiache kuwatembelea hao Bwana. Usiache kumtembelea Sheila. Usiache kumtembelea Frank.
Mm.
Usiache kumtembelea Joyce.
Mm.
Usiache kumtembelea Laxta na nyumba yake. Usiache kumtembelea. Usiache kumtembelea Hilda. Usiache kumtembelea kila mmoja wetu,
Mm.
kwa sababu tumekuruhusu ufanye kazi katikati yetu. Tumekupa ridhaa Bwana, hata kwa ajili ya hao watu. Neema yako ikalete ushindi, kwa sababu Ijumaa ya leo ni kama Ijumaa ambayo ilikupa ushindi pale msalabani. Ijumaa ya leo Bwana, tunakumbuka hata ulimponya askari aliye mdhambi, hakutubu dhambi, ulimponya Yesu. Na sisi utuponye, utuponye mioyo yetu Bwana, utuponye nafsi zetu Bwana.
Amen. Amen.
Tunakumbuka hata yule tu mwizi msalabani ambaye hakuwahi kuwa na mahusiano na wewe siku zote. Siku ya Ijumaa kama ya leo Bwana, ulimwambia atakuwa rafiki yako kipenzi mbinguni. Na sisi pia kupitia neno lako kwa mtumishi wako Pastor Peter, ameyarejesha mahusiano yetu na wewe kama mwizi msalabani alivyorudi kwako.
Mm.
Bwana, tufanye kuwa marafiki zako katika ulimwengu huu na ulimwengu unaokuja.
Mm. Amen.
Bwana, tunakusihi tena Ijumaa kama ya leo Bwana, ambapo uliweza kumjali Mariamu mama yako mzazi, ukamjali na Yohana ambao wangestahili kukupa wewe pole pale msalabani, lakini ukasema wao ndio wajaliane. Inua tena watu kwa ajili ya maisha yetu. Yawezekana tunahitaji Yohana, yawezekana tunahitaji Mariamu, inua kwa ajili yetu. Bwana, tunakumbuka Ijumaa kama hii Bwana, uliweza kulia kwa uwepo wako, kwa sababu Yesu uliachwa ukafeel uwanadamu na ukasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Asubuhi ya leo Bwana, ni kilio chetu kwamba uwepo wako sawasawa na neno la mtumishi wako usiondoke kwenye nyumba zetu, usiondoke kwa Alice, usiondoke kwa Dr. Mshana, usiondoke kwa Lilian, usiondoke kwa Faith, usiondoke kwa David, usiondoke kwa Maria, usiondoke kwa Naomi, usiondoke uwepo wako Bwana, usiondoke uwepo wako, kwa sababu bila uwepo wako tutaona kiu. Yesu, usituache, usituache asubuhi ya leo, usituache siku ya leo, usituache Bwana mwaka huu bila kutujaza uwepo wako. Lakini Bwana, tunakumbuka siku kama ya leo ulifanya ushindi kwa kutimiza kusudi lako duniani kwa kusema imekwisha. Na hivyo Bwana, tufunulie makusudi yetu katika maisha ya kabla mwaka huu haujaisha, walau kila mmoja afahamu kusudi lake katika maisha yetu. Tufunulie makusudi yako Bwana, yafunue na utupatie nguvu ili tuweze kuyatimiza, tuwe na ujasiri wa kusema kama Paulo, tumevipiga vita vilivyo vizuri, imani tumeilinda. Kila sehemu katika kazi zetu, timiza makusudi yako, tupatie uwezo wa kuyatimiza. Katika biashara zetu, tupatie uwezo wa kuyatimiza. Katika ndoa na familia zetu, tupatie uwezo wa kuyatimiza. Lakini Bwana, asubuhi ya leo tunajiachia tena kama wewe ulivyojiachia kwa Baba na kusema, Bwana, ni katika mikono yako ndiyo tunajiweka, ni katika mikono yako Bwana tunajiweka, mikononi mwako Yesu tunajiweka asubuhi ya leo. Tukubali kwa jina la Baba, tumeshukuru kwa maana alitupatia mwana mwombezi wetu, na mwana akatupatia Roho Mtakatifu wa kutufundisha kuomba, nasi tumeomba, utukufu ukakuendea wewe Mungu. Tumeshukuru, amina.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.